Mbalimbali. Wako wanayanga wametoa hayo maoni, wako waandishi, wako wachambuzi, wako watu wasiojua hili wala lile, nao wametoa maoni yao. Na sisi kama taasisi tumepokea maoni yote, yale ambayo ni mazuri tumekwenda kuyafanyia kazi, yale ambayo tuliona hayana maana tumeachana nayo. Sasa mazuri ni yapi ambayo tumeyafanyia kazi? Kilio kikubwa cha watu ambao walikuwa wanaifuatilia Young Africans Sports Club ni kwamba Yanga haichezi ule mpira wake. Kuna kitu kama kwenye mfumo hivi hakijakubali bado. Bado kuna vitu watu walikuwa wanavi-expect kwa Yanga bado hawajaviona. Niko hapa kuwahakikishia. Niko hapa kuwahakikishia mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu hii na Watanzania kwa ujumla wanaopenda mpira, mfumo tayari umekubali. Mfumo tayari umekubali. Siku ya kesho ni sawasawa na kwenye familia, ule usiku ambao mnalala kesho mnaamkia Christmas au mnaamkia sikukuu ya Eid. Ikifika asubuhi, cha kwanza ukifungua kabati unachukua nguo yako nzuri zaidi ili uweze kupendeza. Na sisi hivyo hivyo kesho Romain Folz ameingia kabatini, amechukua nguo yake ya kupendeza. Na kesho kile kiu ambacho mko nacho, ile shauku ya kuiona Young Africans ikiwa imefungulia booster zote, kesho Benjamin Mkapa ili jambo linakwenda kuonekana 100% na uhakika. Tofauti unajua ya msemaji mimi na wasemaji wengine, ikitokea umeulizwa ipi tofauti ya Ally Kamwe na wasemaji wengine, jibu tu ni uongo. Ally Kamwe sio muongo. Nachowaambia hapa ni uhalisia, na inshallah kesho mtakwenda kukiona. Hakuna uongo kwenye maneno yangu. Mfumo tayari umeshakubali. Kesho tunafungulia booster zote. Tunataka tufuzu hii raundi kwenda raundi inayofuatia kwa rekodi nzuri, na Mwenyezi Mungu atujalie hilo jambo. Kwa hiyo kesho 100% unayetoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa 100% wewe unakuja kuenjoy. Nilikuwa kwenye mahojiano asubuhi na kituo kimoja, nikawaambia kama hamtaona kesho kitu cha tofauti Benjamin Mkapa Jumatatu, sio mnipige, mniwambe makofi, mmetudanganya nchi nzima. Kama na nyie mko mji Jangwani hapa kuanzia saa 6 mpange foleni, kila mtu wa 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 wa. Mimi nimehudhuria session zote. Jana pia nilikuwa Avic Town na leo inshallah nitakwenda Avic Town. Yako mambo ya kimpira ambayo sitaki kuzama sana ndani kuwaelezea hapa, kwa sababu wanasema wenyewe anayetaka kuelewa hata usipomuelezea ataelewa, na asiyetaka kuelewa hata umwelezee vipi haelewi tu. Ziko fakta za kimpira hapa ambazo watu wanaojua football walikuwa wanaelewa kwa nini Yanga walikuwa hawafungulii booster vizuri. Niwagusie kidogo au tuachane nazo? Nigusie kidogo. Sisi kocha wetu kaipata timu yake yote kwa maana ya wachezaji wote tarehe 11 mwezi huu. Yaani maana yake wachezaji waliokuwa kwenye CHAN, wachezaji waliokuwa kwenye timu za taifa kwenye FIFA break ya tarehe 1 mpaka tarehe 10. Timu yote kaipata tarehe 11. Tarehe 12 alikuwa na mechi Yanga Day. Na ile mechi ukiangalia kitakwimu wachezaji ambao wamecheza muda mrefu ni Frank Assinki na Bakari Mwamnyeto. Tupishe kidogo adhana ndugu zangu. Tarehe 12 ndo mwalimu kapata timu, tukaenda tarehe 11, tarehe 12 tukaenda kwenye Yanga Day. Ilikuwa ni mechi ya kushowcase wachezaji ambao tumewasajili Dakika 30, dakika 20, dakika 15, wanachama na mashabiki wetu waweze kuona hawa wachezaji wetu wapi. Tarehe 12 Yanga Day inaisha. Tarehe 13, 14, 15 kuna mechi ya Ngao ya Jamii. Na sio tu mechi ya Ngao ya Jamii, kuna Kariakoo Derby. Unajua kuna tofauti Ngao ya Jamii, Yanga inaweza kacheza na Fountain Gate, kacheza na Singida, ikacheza na Azam. Ni mechi tofauti Ngao ya Jamii Young Africans ikicheza na Simba Sports. Hiyo ni dabi tayari. Baada ya dabi, siku tatu baadaye tukisafiri kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka Angola tarehe 19, Yanga inacheza mechi ya kwanza ya Champions League. Ukiangalia hiyo ratiba plus safari ya kutoka hapa kuelekea Angola ambayo timu tarehe 17 imefika iko hoi, sababu dabi imeisha hapa, tushamshona mtu, watu wamerudi nyumbani, wamechukua nguo, wamekuja airport. Jiografia ya Afrika wote mnaifahamu. Toka hapa saa 10 unafika Ethiopia saa 2, mnakaa masaa matatu manne pale kusubiri transit. Watu hawajalala hawa. Kutoka kwenye mechi ngumu wamefika pale, wamekaa airport 3 hours mpaka manne wako pale. Baada ya hapo wanachukua ndege wanaingia Angola. Tayari siku imeisha hiyo, hakuna mazoezi. Tarehe 17 Yanga haijafanya mazoezi. Tarehe 18 anakuwa mazoezi ya kwanza na ya mwisho. Halafu timu inaingia uwanjani inamshona mtu goli 3 pale pale kwake. Mimi nitegemea watu wangepata wasiwasi hivi na hofu checheto hivi kwamba hii timu inafatiki, imesafiri away, imemshona mtu goli 3. Nilikuwa natarajia watu waogope, lakini watu wakaona kama kawaida hivi. Na sisi technically hatukutaka kuingia kwenye ule mjadala kuanza kujibishana. Okay, Yanga imecheza vibaya, sawa. Yanga sio na nini, sawa. Watu hawa wanasahau siku hiyo hiyo ajenda namba 1, Yanga imecheza vibaya. Ajenda namba 2, Prince Dube hafai kucheza Yanga, amekosa magoli mengi. Sasa unakosaje magoli timu inacheza vibaya? Yaani huyo striker anakuwaje mbovu kama timu imecheza vibaya? Tukasema hapa kuna kaajenda hapa, kako hapa. Lakini haka kaajenda ukachunguza vizuri kana manufaa makubwa na Yanga kuliko hasara. Kana manufaa, yes. Kocha wetu huyu ni mpya, technical bench 90% ni mpya. Tuna wachezaji 6 mpaka 8, si 9 wapya kwenye timu. Wanatakiwa waishi kwenye pressure ya Young Africans wanatakiwa waishi. Hii ni club kubwa. Kama unashinda 3 na watu wana demand kikubwa zaidi, kocha huwezi kulala. Unasafiri kutoka Angola unakuja hapa unamshona mtu goli 3. Unafanya rotation wachezaji 6. My dear brothers and sisters, wachezaji 6, watatu katikati ya uwanja ambako mpira ndiko unakopikwa. Unatoa viungo wako wote, unacheza mechi iliyopita, unaleta watatu wapya. Timu inashinda goli 3. Yanga icheze vizuri. Na hatukutaka sisi kuingia kabisa kwenye huo mjadala kwa sababu una manufaa makubwa na taasisi yetu kuliko hasara. Hasara ni hizo kelele tu za mitandaoni na ndo hasara yenyewe hiyo. Lakini ukifanya tathmini vizuri, huu mjadala na hasara zake una faida kwetu. Mwalimu atajiandaa vizuri, hawa wachezaji wapya watajua wamekuja hapa, wamekuja kama Real Madrid ya Afrika hapa. Unashinda goli 3 na watu wamenuna. This is Young Africans Sports Club. So unashinda goli 1 unakuwa sherehe. Goli 3 mtu anakufa, clean sheet zinafuatana namna hii, halafu watu hawana furaha. Hiyo ndo Yanga. Yaani mimi am very proud na hiyo mjadala yenu hiyo. Inaonyesha how big Young Africans tupo. Ingekuwa ni timu ya kawaida kawaida hii inampiga mtu goli 3 hapa, ingekuwa sherehe sasa hivi. Lakini hiyo ina prove kwamba hii taasisi ni kubwa. Young Africans ndio Real Madrid ya hapa Afrika. Kwa Tanzania hapa ndio kioo cha ubora wa mpira. Ndio maana Yanga ikiwa kidogo hivi hamna mtu atalala, kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea la kwake. Si tumemfunga Pamba goli 3, uchambuzi Yanga icheze vizuri. Iko timu moja hapa imecheza Na watu 11 tu hamna sabu. Ah bwana, bleach zimewapendeza. Wameng'aa kweli kwenye bleach, mtu anachambua bleach. That's the difference. Yaani hiyo ndo tofauti ya Young Africans na timu nyingine. Na sisi we are happy na hiyo mijadala. Endeleeni, inatumotivate na inaijenga timu kuwa imara zaidi. Kwa hiyo kesho, kwa hizi wiki mbili ambazo mwalimu amekaa na timu yake na safiri nayo, ameshajua nguo yake ya sikukuu ni ipi. Na ametuambia viongozi, kesho tunakwenda kuivaa nguo yetu ya sikukuu Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tumekuja na slogan inayosema mfumo umekubali. Tumesha test vitu vimeshakubali. Kwa hiyo kesho inshallah tunakwenda kufungulia sabusta zetu. Na ndio maana nina uhakika 100% msipoona mafuriko kesho, pangeni foleni hapa wote. Na wanaonisikia pangeni foleni hapa. Mnaniwamba makofi mmoja mmoja hapa. Mmetudanganya, mmetudanganya. Mimi sidanganyagi. Sababu najua mpira na naona kesho tunakwenda kucheza mechi kweli. Tunataka tu qualify kwenye hii round inshallah, kwenda round ijayo kikubwa na kibabe. Kwa ni waombe mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans Sports Club. Nyie ni washabiki wenye nidhamu, ni washabiki bora. Mmepata nafasi ya kipekee. Wenzenu wakiwa majumbani wanaangalia timu zao, nyie mmepata heshima na thamani ya kuruhusiwa kuja uwanjani kuiangalia timu yenu. Utabaki nyumbani ufanane na hawa kina Kapeto mpaka lini? Yaani utabaki nyumbani uwanja haujajaa, wewe uko zako nyumbani, hawa kina Kapeto wapo na wewe upo hapo hapo. Utakuwa unaikosea sana timu yako. Yaani hii ndio fursa ya kuja kuionyesha Afrika sisi nidhamu yetu ipoje. Na mmesikia wenyewe wana Yanga, mmesikia kila kitu kilichosababisha wenzetu nidhamu iwe mbovu na wafungiwe ni vurugu viwanjani. Hakuna muujiza. Sisi tunayo nidhamu hiyo na kesho tuiendeleze hiyo nidhamu. Kila mmoja awe balozi wa amani kwa mwenzake. Jamani, hii burudani wenzetu wanaitamani kuiona Benjamin Mkapa. Tushangilie, twende pale na ngoma zetu na tarumbeta zetu, vuvuzela zetu, tushangilie kwa raha. Mambo ya kupigana pigana, sijui kuwasha mamoto ni ushamba, achaneni nao. Mtu anakwambia mbona kule Waarabu wanawashaga moto, wao pia wanapigwaga faini. Ni vile tu wao labda wanajimudu kiuchumi, wakipigwa faini husikii wakilalamika. Lakini hakuna klabu Afrika haipigwi faini inapowasha moto uwanjani, mafataki yale. Hakuna klabu haipigwi faini. Hakuna klabu haipigwi faini inavyopigana mashabiki uwanjani. Faini wanapigwa wote. Si Tanzania tuna bahati tu hapa, tuna waandishi ambao wao wanaweza kuandika kila kitu. Ndio bahati tuliokuwa nayo, naweza nikasema hivyo. Lakini pia wanafungiwa hao. Sisi tumecheza mechi ya fainali na wale nani wale Usma wale kwao, pigwa faini wale, vurugu walizofanya siku ya fainali. Kwa hiyo sio sifa wala sio tabia nzuri kujivunia kwamba na sisi tunakwenda kuwasha moto, sisi tunakwenda kupiga watu, sio sifa. Na hata ikatokea siku ya kesho mwana Yanga umeingia Benjamin Mkapa, ukaona siti yako pembeni amekuja mtu na jezi tofauti ambayo sio ya Yanga, awe ni Mtanzania asiwe ni Mtanzania, mkaribishe, mwambie keti hapa uenjoy burudani. Naomba nieleweke vizuri, imetokea kesho umefika Benjamin Mkapa na Yanga, umepiga uzi wako vizuri pale, umeangalia kushoto, umeangalia kulia, unaona kuna mtu amekuja kavaa jezi tofauti sio ya Yanga. Huyo mtu ni Mtanzania, awe Muangola, awe Mkenya, awe Mburundi, na jezi ya timu yake yoyote ile, usimfukuze. Wewe una shida ya kupata burudani, una kiu ya kuona mpira mzuri, keti chini hapa, chukua GSM Cola, mpe kunywa, angalia burudani hapa. Ndio nidhamu nataka tuitengeneze. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, niwaombe sana, tujitokeze kwa wingi siku ya kesho Benjamin Mkapa. Na uongozi wetu ni uongozi unaotupenda kweli kweli, ndugu zangu. Baada ya kugundua na kuthibitisha kwamba tutakuwa wenyewe pale Benjamin Mkapa, uongozi umepunguza na kiingilio kutoka 5,000 mzunguko kuwa 3,000. Namba moja, Tukate kiu cha watu wengi kumudu hicho kiingilio kuja kuona burudani. Namba mbili, watu wana kiu cha kuuona mfumo wenyewe wa Romain Folz msimu huu. Tusiwanyime fursa. Kiingilio kishushwe. Jana anatuambia engineer, wekeni kiingilio 3000 mzunguko. Watu tunavyowaambia mfumo umekubali, waje waone kwa macho yao. Kila mtu akitoka Benjamin Mkapa kesho saa 1 ile atoke na tabasamu. Leo nimeiona Yanga yangu. Kila mtu atoke akiwa amefurahi. Kwa hiyo mzunguko ni shilingi 3000 wapendwa. Buku tatu. Buku tatu ndio kiingilio cha mzunguko. Alafu VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Watu wanakimbizana saizi. Tumeshaanza kusambaza hii miamvuli, watu wanakimbizana kupata tiketi. It's a Champions League. It's a Champions League. Lazima tujivunie, tuone ufahari wa kuja Benjamin Mkapa siku ya kesho, kuisapoti timu yetu na kuenjoy hii keki ambayo tumeipata ya kipekee sisi kama Yanga, mashabiki wetu kuingia uwanjani kwenda kupata burudani. Hata kwenye familia, mtoto akiwa nidhamu, kuna favor atazipata kwenye familia. Hata shule, si kuna zawadi za mtu anashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu unaambiwa kuna zawadi ya mtoto mwenye nidhamu. Huyo ndo Yanga sasa huyo. Huyo mtoto mwenye nidhamu ndo Yanga sasa huyo. Tuko pale tunaenda kuenjoy wenyewe. Kwa kesho ni